Wakati umepata tuzo, kuna mtu mmoja akasema, yani Eliud ni neema ya Mungu tu. Nilikichukua kile kile nikasema sasa hichi ndicho tunachokihitaji. Kijana anayekusikiliza sasa hivi ambaye ana kipaji, lakini kwa kutokana na safari ya maisha yako na hapo ulipofika, unamwambiaje?
Sasa tukianzia sentensi uliyomalizia, nafikiri ule wimbo sina cha kujigamba ila neema yako ya
Neema, neema.
yani
Kwa ajili ya Eliud tena. Sina cha kujigamba. Neema ya
mimi nasemaga nashindwaga kuliweka ili vizuri, mimi mwenyewe huwa sielewi nini kinatokea. Ndio maana moja kati ya watu wanaoambiwaga situmie nguvu, anasema yule anachekesha, yani akisema tu anachekesha. Lakini vitu havichekeshi tu. Huko nyuma ya hivi vitu kuna ajenda. Yani mimi nilimwambiaga Mungu, nisema Mungu, nikiwaangalia Watanzania na watu wana matatizo ambayo yamkini mimi nisifiki, na kwa sababu moyo uliochangamka ni dawa. Sasa Mungu, mimi nikienda sehemu yoyote watekenye
Kumbe tunatekenywa na malaika sisi hatujui.
ya. Ndio maana mimi labda ni mtu ambaye ukifika kwako unasema hivi pale alikuwa anachekesha nini? Yani kwa sababu mimi ninapokwenda kufanya vituko vyangu hivi nachukua kama huduma. Yani najua na mimi ndo nimeitiwa upande huo, kwa sababu ukifuatilia historia yangu tangu nimeanza nilikuwa si deserve. Hata mimi mwenyewe nikikaga nikijiangalia nilishindeje shindeje, naona kabisa ni Mungu aliona hili liwe daraja kwa ajili ya kufurahisha watu wangu. Mimi siwezi kujiweka kwenye kundi la watu wenye talent, ila kwenye kibali hapo sasa ndo huwezi kunitoa. Yani ninajua hiyo, yani na mimi mwenyewe naelewa kwamba mimi tu ni neema ya Mungu ndo ipo sana kwangu, kwa sababu kama kuna watu wenyewe wanafanya hadi mimi mwenyewe nasema kuna watu wana talent, ila weni itakuja kwenye issue ya kuchoose, mimi nitakuwa katika wale wale wenye talent.
Yeah.
So ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Yeah.
Yeah.